Hapo mwanangu?
E bwana poa mzee, niambie.
Harakati.
E bwana kama kawa mzee.
Naomba kujitambulisha majina, unaitwa nani?
E bwana naitwa Black Boy.
Black Boy.
Yeah.
Afu mwanangu mbona kama umekaa kipapu ipapu hivi?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Wewe laini yani mwanangu.
Eh, laini laini fulani. Mila laini mziki mzee.
Ah, wewe umekubali laini yani.
Laini mziki mzee.
Laini mziki.
Yeah.
Okay. Una muda gani kwenye mziki wa Singeli?
Ah, mimi ndo naanza mzee game.
Okay, and kama una okay sawa, kuanza kwako inategemea sasa una muda gani? Miaka 2, miaka 3.
Tuseme ndo naanza mwaka huu yani.
Nini ambacho kimekuvutia kuingia kwenye mziki wa Singeli?
Ah, cha kwanza mimi napenda sana mziki wa Singeli, jinsi ulivyokuwa unakubalika. Ni unajua Singeli sio uni. Kuna watu wanachukua kama Singeli uni, lakini Singeli sio uni.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi nimependa mziki wa Singeli.
Msanii gani ambaye wewe amekushawishi kuingia kwenye mziki wa Singeli?
Ah, msanii yote yule ambaye anafanya vizuri mimi ananishawishi, yani yote
Ah, kuna yule mmoja ambaye wewe unamtazamia sasa kama role model wako.
mimi wote naona kwangu anafanya vizuri kwa sababu mtu mpaka kama anakaa anatunga nyimbo unaona kinachoimbwa kinaeleweka, basi msanii mzuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umefanya kazi na nani? Na Mada.
Yeah, nimefanya kazi na Mada.
Hii ngoma ya ngapi?
Hii hapa ndio ya kwanza.
Okay. Sawa. Ya bana, okay sawa. Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Wema.
Wema. Kwenye Wema kumezungumziwa nini ndani yake?
Yeah, Wema. Ah, kuna mambo mengi tu ya maisha, kuna mixer mapenzi. Ukiipiga ndio utaisikia kwamba kumbe dogo alikuwa anazungumza hivi.
Sawa. DJ Blunt, tukisikilize ngoma ya Black Boy inaitwa Wema, then turudi hapa tusikize mkwaju mwingine. Bwana, leo tumepokea ngoma nyingi sana leo. Ngoma ziko nyingi sana.
Brand new track, aka Kitu Miu Miu. Brand new track, aka Kitu Miu Miu.
Nilipokuwa na kazi wengi walifurahi, nilizani rafiki kumbe kwangu madui. Tulikula na kunywa moyoni mwao sijui, ni siri moyoni mwao kwangu mawazo adui. Na walipomjua bosi ndo ikaanza mikosi, kila siku maneno kwa bosi kupeleka. Bosi akawaamini na kazi akanifuta, furaha ikawa kwao wakaanza kunicheka. Masikini mimi kazi nimefukuzwa, familia nyumbani ndo inanitegemea, kodi nadaiwa na nyumba ya kupanga, nilowapata msaada leo wananiumbua. Hivi Wema unauza wapi na mie kanunue?
Only one is the best DJ Blanter.
Kwani Wema unauza wapi na mie kanunue?
Sasa ni time ya kuserebuka na Vigodoro.
Hivi Wema unauza wapi na mie kanunue? Kwani Wema unauza wapi na mie kanunue?
Hiki ni Kigodoro Live.
Nata katika mapenzi wema una thamani, yalonitokea mwenzenu nimeamini. Nilikwaga na mpenzi tulipendana sana, tulipanga mengi kikubwa kuoana, ila tunisubiri amalize kusoma, ndo kwanza mwaka wa pili yupo chuo Dodoma. Sikujali hilo kwangu liona sawa tu, maana kwenye moyo aliojani yeye tuna magharama kibao, nusu kwao nusu mie, japo sikuwa na jambo lipo sinimzingatie. Maisha yakasonga na siku zikasogea, Mola kajalia mwaka tatu kaingia, na hapo ndipo alipochenji tabia, kafata chocho kasawa alipotokea, likizo hata nani akimpigia simu anakata, mara patikani mara bize anatumika, liona sawa labda ubize mitihani, japo sikuelewa nilijifariji moyoni, nusu kuzila ile siku alipopiga simu, na sauti ya ukali ndo ilinipandisha wazimu. Kwanza simsumbue ameshampata mwingine, pili sifanani naye kama kuoa nioe. Eti kwanza simsumbue ameshampata mwingine, sifanani naye kama kuoa.
Only one is the best DJ
93.1 Dizim FM Morogoro.
Morogoro.
Wema niliofanya wana nilipa mabaya. Ndugu tenda wema, nenda usingoje shukrani. Walishindwa wazee zamani, kwa sasa haiwezekani.
Ngoma ya Black Boy inaitwa Wema. Tulikuwa tunapata vibe humu ndani. Yaani umetupeleka nyumbani, yani midude fulani hivi. Midude fulani, midundiko fulani, migoma goma fulani hivi. Bwana Black, kwanza hongera sana.
Bwana asante, nashukuru.
Wewe kabila gani?
Mimi Mluguru mzee.
Ah, nimesikia. Ila mada ya kabila gani kwani? Mbona kama piga ile ile midude yenyewe kabisa ile. Na mada Mluguru nini? Eh? Ah. Sawa, bwana Black Boy, ngoma inapatikana vipi?
Bwana wewe mtandaoni, mitandao yote ya kijamii ipo, ukiingia kama kwa website ukiingia Karani Msabaha mtandaoni YouTube unaikuta muda wote fresh.
Ah, tayari ishapanda mtandaoni. Sawa, sasa mtu akitaka kukupata kufanya kazi naye anakupata vipi?
Kikubwa hapo mawasiliano, touch namba za simu, ndio kikubwa hicho.
Sawa, unaweza tuwatajie basi hapo.
Bwana namba za simu ni ya Tigo 0652 40 47 93. Airtel 0687 30 70 63. Yeah.
Sawa. Bwana, ngoma ya Black Boy tayari ishatoka, so unaweza kuingia kwenye digital platforms zozote zile mtandaoni sasa hivi, kuanzia YouTube huko wapi, ukiingia tu kisearch pale Black Boy Wema, basi utakuwa umetisha sana. Tupigie story pia na ndugu yetu bwana Sali.
Yeah.
Inakuwaje?
Kama kawa.
Kwanza hongera sana mwanangu, dude lako lile limetembea sana lile. Linaitwaje lile dude lile?
Mamwali.
Mama Mwali, yes, Mama Mwali.
Yeah.
Moja kati ya ngoma ambazo yani nikiwaga nyumbani nikiligusa lile yani mwanangu anakuwa anachanganyikiwaga sana yani.
Acha bwana.
Na Mama Mwali bwana, mimi mwenyewe nilikuwa na goma langu bwana. Nilikuwa na ngoma yangu. Unajua ni miaka mingi by the way, ni miaka kama 10 sasa hivi. Tena kipindi hiko nilikuwa nasoma, niko level si kama form 1 hivi, kidato cha kwanza, yes. Ndio nilifanya ngoma. Ni ngoma ambayo nilifanya na DJ Utolani nakumbuka. Na ukiniambia sasa hivi ngoma mwenyewe sina, ila kuna DJ mmoja anaitwa Ima.
Unaweza kutupigia hata njia moja tu.
Kidogo nakumbushia. Ngoma ya zeki.
Yeah, kidogo ila japo nimesahau, lakini ni ngoma ambayo yani namna ambavyo tulitengeneza ile ngoma, mimi mwenyewe sikutarajia kama itakuwa na ukubwa kiasi hiko. Ni ngoma ambayo ilitembea kipindi hiko, maskini ya Mungu hamna mtandao. Useme labda uta-upload YouTube wapi, lakini kuna mwanangu mmoja alifika Chalinze huko, kakuta mwanangu ndio ngoma imetembea, boda boda, bajaji, yani ngoma imetembea.
Kigamboni.
Lakini yani mimi mwenyewe nilivyofanya tena nilikuwa na Autolani, achana na Autolani huyu, Autolani nimemjua yenyewe. Autolani huyu bwana jina kakaiba, mwizi tu. Autolani kuna Autolani mwenyewe ambaye
Tunakumbuka na Stawi.
kuna Autolani mwenyewe jamani, sio Autolani yule mnamjua nyinyi, ndio alitengeneza ile ngoma. So kipindi hiko tulikuwa tunatumia Visual DJ.
Hiyo
Kwa hiyo mimi nilikuwa nitoe tu kidogo nani nikumbushe tu namna ambavyo tulivyoitengeneza, tulivyopata tabu, kwa sababu ile ngoma sasa hivi mnarekodia Cubase bwana, wiki moja, mwezi, nyimbo mdogo mdogo, lakini sisi tunarekodi ile ngoma, ukimaliza tu ngoma inatoka hapo hapo. Kwa hiyo katika tunarekodi tulikosea zaidi ya mara mbili.
kikosea unaanza moja.
Kwa hiyo ni ngoma ambayo ilinipa shida sana kurekodi. Nilirekodi zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo ilivyotoka pale ngoma yangu nikaichukua nikafika zangu Mazimbu Road pale kwenye library, boda boda muda huo huo, goma limeiti mwanangu, na mimi tayari nishatembea mjini mwanangu, simu zinaanza kuita mwanangu. Hivyo. So kwa hivyo aliposema ndugu yangu Mama Mwali hapa nimekumbuka mbali sana. Ni ngoma ambayo mimi nilifanya, lakini sasa hivi hiyo ngoma sina. DJ Imara naye ananiambia nyimbo yangu anayo. Si alipata wapi? Natamani sana nisikie, yani nijisikie miaka hiyo 10 nyuma huko nilivyoimba ile ngoma ilikuwa kwa vipi. So kwa ndugu yangu hapa Sally Boy pia na ngoma yake Mama Mwali, ngoma ambayo imetembea kweli, na nimeona baadhi ya television, I mean media nyingine za TV zikicheza sana hiyo ngoma, lakini pia pongezi zingine ziende kwa mada namna ambavyo imepigwa ile ngoma, lakini chemistry kati yako wewe na Basley pia. Hongera sana kwa hilo.
Aya, asante sana.
Leo mtetea ngoma mpya.
Leo nimekuja na kichupa kipya kinaitwa Utavumilia.
Utavumilia.
Yeah.
Yes. Humu kuna staili maazi gani humu?
Ngoma yenyewe maelezo yake yani changamoto tu kutokana na mazingira sisi wasanii. Kuna changamoto nyingi tunakabiliana nazo.
Okay, kama zipi?
Itatokea kuna mtu kakuelewa kutokana na kazi yako.
Ah, baby yani mchumba nini?
Kwa huenda ile akakusikia kwenye media akajua hapa.
Uko vizuri na maisha.
Unajua Kwa hiyo atatamani tu aishi na wewe.
Lakini ndio hivyo msela mara umepata issue.
Isha kutokea kwenye maisha yako ya kawaida tu, yani mwanamke akakutongoza wewe kwa sababu tu yani wewe ni msanii yani. Kutongoza kawaida. Yes, yes, mastaa bwana.
Kawaida ndio.
Mada mwenyewe anajua bwana. Watu wanasumbua, simu zinaita sana, watu wanasumbua sana. Isha kutokea hiyo?
Imetokea. Sio kwa mara moja mara mbili, imetokea tu ni hivyo tu.
Okay, Sawa, tuendelee kwenye wema hapo.
Utavumilia, wema Black Boy ya.
Utavumilia ya, yes, utavumilia.
Kwenye wema changamoto ambayo yani ndio elezea mimi. Mwanamke atakuwa anakuhitaji aishi na wewe.
Okay.
Sawa? Lakini sasa changamoto ambazo mpaka nimeamua nipige ngoma utavumilia. Sawa? Hatahitaji wewe muoe. Mimi kazi yangu vigodoro. Sawa? Kurudi morning tomorrow, yani asubuhi. Umeona? Alafu mimi muda wote na muda ni mtu wa kusmoke, wa kutinga yani.
Okay.
Sawa? Sio mpaka nikute mimi. Sababu mimi msanii nabeba kama husika.
Ah, okay.
Yeah, sio kama nikisema labda muda kumoka, muda ndio mimi mwenyewe muhusika au kulewa muda nitalewa mimi, hapana. Sawa? Nimebeba tu kama husika. Je, hivyo vitu ataviweza? Atavivumilia?
Sawa, lakini sasa kabla hatujaenda mbele zaidi, kuna nyimbo pia ya Dula Sengo inaitwa Utavumilia. Labda au kuona hizi title za ngoma kama zinafanana hivi na content ya Dula Sengo pia inaingia mule mule. Hii nadhani Dula amefanya jino moja. Utavumilia, kitu kama iko. Sasa mbona unaona kama tena utavumilia yani au hiyo nyimbo ya Dula Sengo je kuisikia?
Yaani aisee sifahamu.
Acha bwana.
Amini mimi sifahamu.
Mada nyimbo ya Dula Sengo utavumilia uijui? Ah, mada acha unafiki bwana. Chazi. Nyimbo ya Dula Sengo utavumilia unaijua uijui?
Anaweza akaisikia.
Ila ukiachana na hizo staili
Mimi nipige hapa.
Alafu
hata ya uimbaji inaweza kaa na sawa lakini chaga za uimbaji
Mimi ngoja nitafute. Mimi sitaki unafiki jamani.
kwanza ipige.
ipige kamusi.
Tupige asali alafu ile kuisikiza ya Dula Sengo.
Sawa.
Sasa ila mada ushe kuimbiwa na Dula Sengo utavumilia.
Kama kaigia toka.
Ndio maana nakwambia au sikia ila kwa vipande kwa kwenye ma stage huwa
Anakuimbiaga vipande vipande. Content yake ni ipi labda wewe ulivyosikia kiimba?
ila kiufupi naweza kusema ni tofauti sana. Ni muziki tofauti na hata huyo kwa sababu hajaimba msingeli,
The Griff.
Okay.
kaimba mnandi.
Hem, kwanza tuone, twende tuone alafu tuangalie ukweli upo wapi basi.
Sawa. So tukasikiliza nyimbo ya Sally Boy kwa mara ya kwanza kupitia Chimbo la Uswazi inaitwa Utavumilia, brand new track.
Brand new track, aka Kitu Miu Miu.
Wamemchokoza mada.
Nataka nikuoe, je, utaendana nami? Natamani nikuoe, utavumilia hani? Unataka nikuoe, je, utaendana nami? Natamani nikuoe, utavumilia hani? Yaani kazi yangu kigodoro, kurudi morning tomorrow, iyo ndo yangu kasolo, nisije kukumiza moyo. Mchawi mtu sikio hau hau, usinune ukiniona minavuta pombe na pombeka, vulugu maskani mapoti kila dakika, mshike mshike mtaani kimenuka, nawaza vipi ukinikuta na wale, usijifanye unielewi kwani uwajui wale mama wowo, si wanaume changamoto, itakuwaje ukinifuma kwenye chocho? Oh, kuna wengine shoga zako watatamani walizibe pengo lako sipokwepo. Natamani niyajue ya moyoni mwako umelizia my baby kuwa nami. Maisha yangu ziba hapa ziba pale my baby oh, utavumilia. Unataka nikuoe, je, utaendana nami? Natamani nikuoe, utavumilia ni? Unataka nikuoe, je, utaendana nami? Natamani nikuoe, utavumilia hani? Ehe, ehe. Wanakwenda kama Familia. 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 Ziki. Ziki. Sonic Dari Nyota. Bofu. Ehe. Ehe. Mitoto amelela mpaka Doma. Chafu. Stick fire. Mitoto mtumbe kona sanga sanga mpaka Kasanga. Usinune ukiniona minavuta pombe na pombeka, vulugu maskani maposti kila dakika, mshike mshike mtaani kimenuka, usije ukajuta wanami ukajuta, usije ukajuta wanami ukajuta. Natamani niyajue ya moyoni mwako umelizia, my baby kuwa nami, kuwa nami. Maisha yangu ziba hapa ziba pale, my baby oh, tavumilia. Haya twende, piga makofi mawili mziki unoge, piga makofi matatu mziki unoge, piga makofi mawili mziki unoge, piga makofi matatu mziki unoge. Haya twende, mikono juu, weka juu, mikono juu, wote juu, bado juu, weka juu, mikono juu, wote juu. Eh bwana, wekala ni mdhamini. Ehe, anisalimia Idi Mganga, weija Kizimana, Abialoe, Sally the boy, Starboy, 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 Tagi ubavu, tagi ubavu. Inakuwaga poa nikiwa na mwanangu Mada, mwanangu Mada. Ehe, ehe. Ziki, Sonic Dari Nyota. Bofu. Ehe, ehe. Mitoto amelela mpaka Doma. Chafu. Stick fire. Mitoto mtumbe kona sanga sanga mpaka Kasanga. Usinune ukiniona minavuta pombe na pombeka, vulugu maskani maposti kila dakika, mshike mshike mtaani kimenu
Anasema anaitwa Dani Boy kutoka Kilosa Ludewa, anawapata kwa uzuri, ningependa ipigwe ngoma ya sina jina. Okay.
kajuta
Ipige ngoma ya Dasela na Juta Costa kutoka Kilosa Soito na noma. SALLY BOY.
yajue ya moyoni ya my baby kuwa nami,
Ngoma inapatikana vipi?
Mitandao yote ya kijamii.
maisha yangu ziba hapa ziba pale, my baby oh, tavumilia.
Okay. Watu wapi sasa, YouTube au Boomplay, Audiomack?
Haya twende, piga makofi mawili,
Yaani mitandao yote inamaanisha popote pale unapotaka.
Sawa, mtu akitaka kufanya kazi na yeye mawasiliano anakupata vipi?
piga makofi mawili.
Ananipata kwa namba za Tigo 07 16 38 47 77.
Haya twende, mikono juu, weka juu, wote juu,
Sawa, labda cha kumalizia ni cha kuambia mashabiki zako.
weka juu, mikono juu.
Cha kuambia mashabiki zangu wasikate tamaa, wasichoke. Ngoma zinazidi kutoka, sio hii tu, zipo nyingi.
Wikala ni mdhamini. Ehe, anisalimia Idi Mganga, weija Kizimana, Abialoe, Sally the boy,
Sawa. Mada unataka kuongea hapo? Sawa, karibu, karibu. He. Mada sio muongeaje.
Starboy,
Unataka uongee nini ndugu yangu? Inakuwaje?
Kama
Inakuwaga poa nikiwa na mwanangu Mada, mwanangu Mada.
elekezi
Kitambo sana mwanangu.
ni kweli muda mrefu
Hatuonani, mambo ni mengi.
Ehe,
Tunaona kazi tu.
mambo yamekuwa mengi sana, lakini naweza nikasema tayari kwa sasa ameshaisha, kwa hiyo kazi zetu zinaendelea.
Okay.
nini kuoe utavumilia hani,
Naona sasa hivi namna ambavyo ma DJ mpo na ile bond au chemistry ya kufanya kazi pamoja.
yaani kazi yangu
Tumeona sasa hivi unakuta ngoma imefanywa labda na Kisesa yeye kama DJ, lakini kwenye mastering ngoma inaweza ikaitwa kwa Mada pale ukamalizia.
Yeah.
Naona sasa hivi kuna mabadiliko mengi.
Ni kweli kutokana na tuseme utulivu na usikivu wa producer, na ndio maana sasa hivi tumekuwa tunasapotiana katika upande huo.
Okay.
Kwa unakuta mtu amerekodi kazi studio sehemu, afu project anakuletea unaimaliza kwa kila kitu, kuanzia master beat unaifanya, saini za maproducer wote zinakuwepo na kazi zinakuwa zinatulia.
Mara nyingi kunakuwa kuna mvutano hapo kwenye kuweka sign. Unakuta ngoma moja ina saini tatu.
Ni kweli inatokana kwa sababu unakuta kazi zingine mtu unakuta wapo na msanii studio akawa anafanya kazi, wanakuwa maproducer wawili au watatu kutokana na ushirikiano wa kufanya kile kitu. Kwa sababu kwa sasa hivi nyimbo nyingi sana wasanii wanapenda kutungia studio.
Kwa hiyo unakuta mkishakuwa pale mainjinia wote katika mfumo wa kuandaa lile jambo, hauwezi ukatenga eti mtu fulani awepo mtu fulani asiwepo. Kwa wote mnajikuta saini zenu lazima ziwepo. Na huwezi kumbania mtu kuweka saini.
Sawa. Mimi kuna kitu kimoja ambacho Mada sijakielewa kwenye kufanya production ya audio.
Yeah.
Unakuta sawa, mimi ni DJ, nimeanzisha ile skeleton ya, I mean skeleton ya beat.
Yeah.
Tukaingiza somewhere huko BRT kwa Lupozi, tumeingiza vocal.
Yeah.
Nikakuletea wewe bwana. Mada bwana, wewe malizia hapo mastering ya ile kazi.
Yeah. Yeah.
Sijui sikio langu mimi au na wenzangu kuna kitu mnakisikia, sio kwako wewe tu, hata kwa mtu yote ambaye anaenda kufanya mastering. Nakuta ile biti ya Katoti haipo tena, inapotezwa, lakini kwenye nyimbo bado Katoti anataka awekwe, lakini biti ya Katoti aloipiga haipo.
Inapotezwa. Haipo.
Yani kazi kubwa umeifanya wewe, afu mimi saini yangu inakaa tu pale. Yani kuna watu sasa hivi wanatembelea upepo huo. Sijui au mimi nasikia vibaya. Yani kuna watu wanapata hizo sign kwamba producer D Cliff, lakini kwenye hiyo kazi mimi nilichokifanya mbona
Yeah, hilo
Akionekana.
akionekani?
ya ni kweli, na ile tunaweza tukasema ndo hapo ninapozungumzia ma DJ,
Na kwenye yani unakuta ngoma hii imetembea bwana Katoti, lakini mimi sisikiki.
ndo maana nakwambia,
Yaani ulichokifanya DJ akionekana.
Yani yes.
ndo maana umenielewa bwana Cliff, mashabiki watabaki kuwa mashabiki. Yaani tuseme kwenye upande wa kujua ni producer, upande wa kujua ni DJ, hapo mashabiki hilo swala ni hawalielewi. Ila swa tuseme tunaweza tukasema ma DJ wenzetu, asilimia kubwa ma DJ wapo baadhi wanakuwa na viburi endapokuwa anashindwa kuelewa kwamba vile vitu vikisema vile katika tasnia ya kioo tayari wao wanakuwa katika hali mbaya.
Kwa sababu yani mimi kwa sababu yani mimi nishakuletea kazi wewe mwenyewe, yani hiyo si naongea kama story, nimeshakuletea kazi data, wewe umalizie mastering, alipiga DJ.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Yeah. Ni kweli. Yeah. Yeah.
Lakini Katoti ile kazi mimi ninayo hapa, ningekupigia, ninazo kwenye simu hapa, ningekupigia skeleton ile nyimbo, na baada ya kuisha kazi kafanya Mada,
DJ haonekani.
Ni kweli.
lakini mtu kwenye saini anapiga simu. Yani
Niweke. Si nzuri.
hilo la kuuliza lazima uniweke.
Unajua ndo maana bwana Cliff nataka niongee leo watu waelewe. Yaani kifupi naweza nikasema
Yaani nyie mnabeba ma DJ nyie.
maproducer ni vitovu, lakini vitovu wapo maproducer ambao unaweza kusema labda wakajiproud au wewe una nini kwanza ile, ila hapana, 90% maproducer ni vitovu wa ma DJ. Unajua kuna maneno fulani yalikuwa yanaongeleka katika upande wangu nasikia, ila kwa sababu mimi ni mtu ambaye najitambua, afu mimi ni mtu ambaye mtulivu, nafanya mziki, huwaga sipendagi ile kuyajibu. Lakini nataka niwaambie watu labda kitu kimoja kwenye upande wa mziki, baina ya producer na DJ. 90% producer ndio mwenye nafasi ambayo ya kuandaa kila kitu. Yaani tuseme mziki ni producer. Kwa hiyo unakuta kama kuna taarifa juzi kati nilizipata hapa, nikawa naambiwa oh, producer Mada unadanganya, unasema kwamba sijui flash sijui unadondosha dondosha sijui na hivi sijui beat, kumbe unauza. Hapana. I say mimi nikisema nianze kuuza vitu hakuna mtu ambaye ataweza kununua, kwa sababu mimi napoteza muda mwingi kutumia akili kuchonga, napoteza muda mwingi hata maumeme natumia, vyombo vinafanya kazi. Afu then je, mimi nitakuja flash nani labda sample nitakuzia shilingi ngapi? Fanya nitakwambia fanya 100,000 sample utanunua. Hapana, tunaenda kwa kusapotiana. Umeona leo ikaja ndugu yangu Katoti, Mada bwana kazi ndugu yangu, au sio nina kazi. Kama unavyojua muziki, flash yangu imeungua, au flash imeharibika, au nilikuwa na vitu vangu kwenye flash na mashine vyote vimezingua. Unanipushi vipi ndugu yangu? Maana akisema anze na moja anachelewa, ndio ile ukimya unakuwa mwingi. Umeshanielewa, utulivu wa kukaa chonge anaukosa, tunafanyaje? Kavipa au tukiachana na hivyo labda katika unajua muziki ni ubunifu. Kuna muziki toleo hili, muziki kila siku unabadilika, watu wasichokijua. Kwa hiyo inawezekana kuna toleo ambalo nimeanza kulibuni mimi, ni vitu ambavyo tayari vinakuja kisasa. Wewe huwezi ukashindwa kuniomba DJ, mimi nikashindwa kukugea. Afu nikifikiria ni mtu ambaye unafanya kazi vizuri kiuserious, lakini shida vijana wengi sana yanawaponza maneno. Ma DJ haswa anasema. Sio wenyewe kote tumetokea huko huko, lakini nataka niwaambie kitu kimoja, ma DJ maneno sio mazuri. Maneno unajua kwenye upande wa kwanza kuongea sijui mara hiki mara hiki mara hiki, kuletana hata alimaji jambo. Kwa mtu kama mimi siwezi nikajibishana.
Kuna siku moja hata Eddie Cliff ulinipigia simu swala la kuja redioni kuanza kushindana. Ukaniambia oh, mada utakuwa uje redio. Siku nakumbuka ulikuwa na Lama K.
Yeah.
Mashindano.
Alitamba sana hapa.
Nilikujibu nikakwambia siwezi nika nani na Lama K. Kwa sababu Lama K mimi ni mtu ambaye anaanza mziki. Siwezi nikasema labda Subiri basi niongee kitu kimoja ili yani sio kwamba labda ni kila mtu unajua kwenye formula ya mziki kila mtu ana mfumo wake wa upataji wa jina.
Lama K ana shida gani? Ana maisha, ana lifestyle yake. Yes.
Afu kila mtu unajua sasa tunazungumzia kaka kina Mwijaku. Umeshanielewa ni maneno kibao. Kwa yale maneno kila mtu ana style yake ya upataji wa jina. Yaani jina ustaa mtu unatokana na utafutaji ambao anautaka mwenyewe analiandaa vipi mradi jina lake likue. Kwa huenda ni sehemu ambayo ya utafutaji wake wa jina, lakini kwa mimi siwezi nikapanic kwa sababu mimi ni producer ambaye naujua mziki na nafuma mziki na uendesha. Najua. Umeshanielewa, lakini ukizungumzia kwenye upande wa sijui eti nikae kwanza hata maproducer zangu eti leo akikaa aanze kusema.
Bana, Mada tulia, Mada tulia kwanza.
Yeah.
Unajua Mada sio muongeaji.
Mpaka leo kaongea.
Yani mpaka kaongea, yani ujue kweli kimemuuma.
Na unatakiwa aongee.
Kuna ongea, utoe sumu, toa sumu.
Yeah, hapana, yani so umesikia?
No, kitu ambacho mimi kumbe na mimi nilikuwa naona mbali, kumbe kile kitu ambacho nilikuwa nakisikia mimi au nilichokuwa nakiona mimi kumbe kipo hivyo. Maproducer hawa, wewe Blanta producer, Mada producer, nani mwingine? Kuna producer nani? Chidigobo.
Yeah.
Maproducer ndio Double Vinanda, yes. Maproducer nyie ndio mnawapa vichwa ma DJ kumbe.
Madiji wao sio sisi.
Wanaleta dharau.
Madiji wao.
Ndio maana wanaleta dharau. Kumbe kwa asilimia kubwa sana chimbuko la sample na nini vitu vingi maproducer ndio wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa nakaa nasikiza hizi ngoma, unakuta mtu saini yake imesikika. Lakini nikikaa nikisikiza hiyo beat aliyoipiga yeye, sioni. Lakini mtu anapata jina kupitia ngoma ya mtu fulani kwa sababu yeye ameshiriki tu kwenye kutengeneza ile beat. Lakini beat mwisho wa siku kuna ugomvi hapa upo, kuna lawama ndugu yangu Blanta anapewa, kuna kazi moja iko studio huko. Kuna kijana mmoja ametengeneza skeleton beat, yeah. Imefanyika kazi, lakini kazi kubwa anayo ndugu yetu hapa.
Ya, alafu kingine
Lakini lawama zinakuja kwamba oya saini hapo ikae.
Usipokaa hiyo mlango. Mimi mwenyewe pia nimepiga biti yangu sasa ikae na
unajua labda umesikia Cliff, labda nikwambie kitu kimoja wasichokijua. Unajua unaweza ukapiga beat mpaka ukiona beat yako inabadilishwa au ukiona labda inafumuliwa kidogo na katika mfumo fulani.
Yes. Inavuliwa. Yaani nyinyi mnavua.
Mtu ana mix nyimbo kutokana na uimbaji wa mtu aloimba.
Okay.
Mtu anaweza akaibabua tu beat. Beat mpaka inababuliwa, ujue kuna udhaifu ambao beat zipo ambazo huwezi ukazitoa. Unaona kabisa beat imesimama kwenye nyimbo kweli, hata kama nikipangua kuna vifect vidogo na viweka.
Sawa, kuna afu ukishaipanga nyimbo tena upya, ukishafanya mastering, kuna vitu ambavyo vinakuwa vimebadilika. I mean kuna vinanda, kuna kiki mule.
Yeah.
Mara nyingi madiji hao wao wanakuja tena kuomba hizo sample kwa ajili ya kwenda kumpigia msanii hiyo nyimbo husika.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Ile nyimbo haiwezi kukamilika bila kupata vile nani zile sample. Nilishuhudia bwana show moja, sijui Blanta bwana ana maelewano gani na ndugu yetu Sacha, lakini kilichotokea kwenye show yetu ya Smart Gen Challenge kilinishangaza. Nilisikia nyimbo ya Bintu ya Athumani inapigwa pale, lakini vitu vinavolia pale bwana Katoti sio vya Binti ya Athumani.
Ya, vitu vingine.
Yaani ni vitu ambavyo yule bwana akapambana kupata hizo sample kakosa, akaamua achonge za kwake.
Yeah, inawezekana kwa sababu
Lakini sasa basi zifananie. Yaani mtu ambaye anajua Bintu ya Athumani ile ya J Combat, ujue kinapigwa anatamani kuna vitu avisikie. So unaelewa? Sasa hivyo vitu anavipata vipi bwana Blanta hapa?
yeah.
Hii sijui aliombwa akakataa au aliwanyima au akufatwa, yote yanaweza kutokea.
Au anataka kumpata kuomba.
Sijui Blanta ushakuomba bwana hizo sample au ilikuwaje?
Unajua
Huje kuombwa.
Sasa hivi.
Basi ukikutana naye ndugu yako msaidie, mpatie zile sample kwa kweli.
Mkivu.
Yes.
Kingine mpeni nafasi mada. Nisikilize. Naomba nafasi moja.
Sio kwenye mic pale Katoti.
Mimi hapa kiukweli uwezo wa producer wa Morogoro na uamini wanafanya kazi kubwa sana.
Yes.
Sisi ni beat maker. Beat maker unaweza kupiga beat yako. Sawa ndio ukafanya mazoezi kidogo unaimba, lakini producer akana hapa utapeli. Si ndio? Na kama kikweli mada ni mtu ambaye zaidi analisha sample nini nini kiukweli. Sasa kama mtu anakusema vibaya, Kata mirija yake ya damu. Unajua mimi neno mimi nalo mbaya sana. Alafu nalo vizuri sana. Ukimwona mtu anakuvunjia heshima wakati wewe ndio kila kitu kwake, kata mirija ya damu. Ili akishaona umuhimu wa damu kwake hauji, atakuheshimu. Na inakwenda kutoka nini kwambie? So wewe mimi tu nazaulika watu wengi. Mtu anadharau mimi kwa sababu ya kila tu yeye ana sample mpya, si ndio?
Yes.
Mimi naamini sample mpya sio kupiga muziki mzuri. Muziki mzuri unatoka ndani ya kichwa chako na akili yako. Mimi Mada au Blanta kwa nyimbo moja Blanta alifanya mix pale nyimbo mbovu, lakini Blanta kaweka nyimbo ikawa kali unajua. Kweli hapa kweli huu ndio producer nataka mimi. Hawa nao pia kwa nyimbo mtu anakuja kweli mbovu, lakini wanafanya inakuwa nzuri. Mimi ninachokiamini, maproducer wana kazi kubwa sana muziki wa Morogoro kuupeleka mbali, kwa sababu wanafanya mix nzuri kali. Ma MC tena ma MC, ma DJ kwa kidogo, ma DJ mseme huyo mtu, ila mimi wa MC. MC unampigia vianda vitamu, unampigia biti kali, mix kali, anapiga show ya milioni 2 au ya 300,000. Wakati kwa kuweka toa buku ya umeme. Huyo mtu unamwona vipi?
Adui huyu hafai kabisa, mimi tumkatae.
Kwa nini tubadilike? Sababu ukimwambia bwana toa buku ya umeme, mtu ana. Mimi nimefanya kiukweli Diblo namchukia leo kesho. Diblo sitaka kutusikia. Kaja kwangu na Zuchu, nyumba ndogo.
Katoto, tulia hapo, tulia kwanza hapo. Tulia kwanza hapo hapo. Tuendelea, Diblo achokufanya iko nyimbo ya Zuchu ya nyumba ndogo. Tunaendelea. Bwana, kutana na madaktari bingwa wa tiba asili, tiba mbadala, Dr. Malema, Dr. Recho kutoka Sun Galaxy Herbal Clinic waliopo Morogoro. Wanatibu kwa dawa asili, pia wanatibu kwa vifaa tiba mazuri.
Kama dawa sikosei. Akapiga simu, bro uko wapi? Nikamwambia nipo zangu I level hapa. Niko I level hizo kwa mjini.
Yes.
Kaja yule mtoto bwana, kuja pale ana data ya nyumba ndogo ya Zuchu. Studio ipo, mimi hamna.
Changia umeme.
Changia umeme, hela hana. Mimi
Unasemaje?
hela hana yani.
Ya umeme.
Ya umeme hana.
Hata buku.
Mimi nikasema kama nyimbo ni kubwa.
Maisha magumu da.
Nyimbo ni kubwa hii, ili wewe ufike sehemu fulani. Mimi nikachia umeme wangu kama 3,000 hivi. Kafanya kazi yule bwana. Siku ile afanya kazi blo blo nyingi, blo blo, blo fresh, blo sikupingi wala nini. Lakini siku moja mimi msanii wangu alikuwa Dar es Salaam kule Maki. Nikamwambia Maki, nenda bwana kwa nini pale ukafanya kazi.
Maya ya Makimoro, yes.
Sasa bwana, alo Maki na ndugu yangu. Kaniambia nimpe laki. Mimi nikamwambia hiyo nyimbo yako iweke moyoni, irekodie moyoni, afu kuja huku tutafanya mixing. Boss yule nyimbo nyingi huku Morogoro mjini, ila achana naye.
Bro, hizo shoot maonyesho shazipata kwa Maxi.
Sio umeelewa? Kiukweli. Mimi kiukweli wao nasema kiukweli, muziki wote waliokwenda mimi kwanza maproducer wa Morogoro wote, hata mtu akienda da watakushobokea ukiona una jina.
Una kitu.
Ndio maana Mocha ya Dar es Salaam wale wanampiga simu bro njoo. Mocha ana muda huo. Yeye hadi na watu wengine. So why tena? Sababu wanajua watoto hawana itikeli.
Kuna ndugu zetu kule bwana.
Nani mwingine?
Yupo Diblo pale. Yupo ndugu yetu Manyau.
Diblo.
Na Diblo na Manyau. Sio ndugu zetu wa Morogoro hao bwana, tukienda kwa kidogo tukifika kwa
Diblo nani? Manyao kidogo aitikeli.
Bora
watatupokea au watukataa.
Manyao aitikeli. Unaona Manyao? Manyao akija Morogoro anatembea kwa DJ, kwa MC yote wa DJ yote.
azurura
Rahisi kama labda kwa wengine aende kwa mimi hapa.
Lakini pia kuna mdogo wetu bwana kutoka Mangula bwana, Gudi yupo pale yupo Dar es Salaam.
Gudi. Yuko wapi? Mimi Gudi da nimekutana naye. Sio unajua? Sio unajua kwa mtu sio unakanyagia, mimi hawezi.
Kaukanyagia.
Sababu mimi da mimi da na nyumba, yeye da nyumba. Mimi da na nyumba huko, yeye da na nyumba. Ila yeye tayari anakwambia anavimbia Gudi.
Nani huyo? Acha bwana.
Lakini huwezi unajua kila mtu ana maisha yake anaishi. Kiukweli kila mtu ana maisha yake anaishi ambayo mimi siwezi kumwingia mtu maisha yake. Mimi mtu akinidharau mimi pia namdharau. Kwa hiyo mimi namshauri Mada. Ukiona mtu anakudharau. Kwanza kuna mtu anakudharau unajua hakuheshimu. Iko cha kwanza. Kama hakuheshimu kata mirija.
Sawa, kwa hiyo njoo tuseti tuendelee na kigodoro.
mimi naondoka.
Mada kwa kumalizia chap chap hapo.
Boda boda ipo nje.
Ndio mpomu.
Ipo na hapa chini.
2024.
2024 tusubirie tu. Muziki inaendelea, burudani zinaendelea. Kikubwa naweza nikasema ni support. Kuna wengi sana walikuwa wanajiuliza kwa nini Muni upo kimya.
Okay.
Ni mambo tu yaliingiliana, ila kazi zinaendelea.
Sawa.
Wanakuloga.
Sawa, bwana, time ya kigodoro sasa hivi na anaanza sasa hivi hapa DJ Katoti na MC Gwada.
Oh.
Gwada bwana anakwenda kutufungulia.
Bebi wangu kipenzi, naomba nivumilie, maana kwangu moyoni mama Duni usijechoka ma. Bebi wangu kipenzi, naomba nivumilie, maana kwangu moyoni mama uko wewe. Sami nitaishi na nani ukisema unikimbie, japo hali yangu duni usijechoka ma. Maana maisha yanabadilika, kupata kukosa tena kawaida, haya maisha hayataki pupa, nachokupa japo kidogo lizi. Maana maisha yanabadilika, tena kupata kukosa kawaida, na ya maisha hayataki pupa, nachokupa japo kidogo lizi. Bebi wangu kipenzi, naomba nivumilie, maana kwangu moyoni mama uko wewe. Sami nitaishi na nani ukisema unikimbie, japo hali yangu duni usijechoka mama. Vumilia, vumilia shida, vumilia vyote yatakwisha. Vumilia, vumilia shida, vumilia yote yatapita. Vumilia, vumilia shida, vumilia yote yatakwisha. Vumilia, vumilia shida, vumilia yote. Alikifu hawa kusalimia watoto wa Kipera Kona. Asante hizo familia we na boli. Twende sambamba, watoto wa sambamba. Aridi Star Boy, we Star Boy. Anisalimia watoto wa boda boda eh. Ehe. Unamsikiliza mada we. Aina kutilitili aina. Aina mpagie nani aina. Aina kutilitili aina. Aina mpagie nani aina. Aina kutilitili aina. Aina mpagie nani aina. Twende mada, twende baba, twende. Ni muda mwingi nimeupoteza kwa ajili yako dada, lakini hukunija. Umeniacha umetelekeza, eti kisa sina, umepata wenye muda mwingi nimeupoteza kwa ajili yako dada, lakini hukunija. Umeniacha umetelekeza, eti kisa sina, ndio umepata wenye mali sawa. Uamuzi wako si upingi dada, ila ukufikiria. Waga wenye pesa hawapendi mama, na nini watakuchezea. Uamuzi wako si upingi dada, ila ukufikiria. Waga wenye pesa hawapendi mama, niamini watakuchezea. Umeniacha nalia, selewi nilipokosea, mi muda wote nalewa, kwa penzi lako nishanogewa. Umeniacha nalia, selewi nilipokosea, mi muda wote nalewa, kwa penzi lako. Kingaru anakusalimia msamini Karani. Ehe, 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 ehe. Najiuliza nikulipe kitu gani ambacho kitafanana na yako zamani mama, mama. Nawaza ufananishwe na nani mwenye upendo kama wako hakuna pa duniani mama. Najiuliza nikulipe kitu gani ambacho kitafanana na yako zamani mama, mama. Twende mada, twende baba. Asijaona bado, atikisa bado, asijaona bado, atikisie bado, asijaona bado, atikisa bado. Wanangu oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Basi kati piga mako. We mako. Piga mako. We mako. Piga mako. We mako. Poa poa kwa niaba. Poa mada.
Bwana kutoka Steve anaitwa Black Boy. Anayefuata sasa hivi ndo Sally. Yes, mada chapa tumalize.
Bwana. From Moshidusu Wilson Kidali anisalimie nyota mbovu. Watoto wa Kipera Kona, watoto wa Jela Makuti, watoto wa bodaboda, watoto wa Mlali, Weija Kizimana Abi Aloe. Msikilize mada. We mada piga kido, we bado kido, we mada piga kido, we bado kidogo, waoneshe piga kido, wanangu kido, we mada piga kido, waoneshe kidogo, twende. Eti siku hizi sponsor na chunwa wauni wanakula bure. Kwenye dundo yeyote na kama tia kamdogo angebaki shule. Eti siku hizi sponsor na chunwa wauni wanakula bure. Kwenye dundo yeyote na kama tia kamdogo angebaki shule. Wena mada piano umepiga sawa. Tunacheza vipi? Tucheze kama ticha magodoro tumeloweka maji, ama tucheze ya kiba hainogi Baba Levo chawa. Basi sawa, mada usipige ngumu, piga biti ya piano mimi nipandishe wazimu kitimtim, ninaona vumbi dim, au tucheze ya Mario mapiano bia tamcheza mapiano ya mada hey. Bado Wedi Klifu enisalimie Karani msamini wena boli tende shika vizuri hapo hapo, sambona dada unatoa. Eti siku hizi hakuna korona, si hatuvai barakoa. Eti shika vizuri hapo hapo, sambona dada unatoa. Eti siku hizi hakuna korona, si hatuvai barakoa. Nipe za kizigi, za kibomare, za kichizi, za kichanchan, oneshe kizigi, za kibomare, za kizigi, za kichoncha. Mada leo ndo leo, hapo kati hakuna kupoa, magodoro tumelosha maji, mada ukilala umeroa wape. Piga miruzi kidogo, mitoto ya nguzo moja. Weidi mganga, nisalimie na boli we Musa Kidali. Piga miruzi kidogo. Eti wanangu wanacheza kati kama champion, wanangu wanaruka leo kama champion, wanangu wanacheza kati kama champion, wabishi wanacheza kama champion, wanacheza chale champion kama champion, Ikifu cheza kama chale champion. Eti wanangu wanacheza kati kama champion, eti wanangu wanaruka kati kama champion. Piga miruzi kidogo. Madamida uoneshe mchezo piano. Madamida uoneshe upige piano. Ona mida bado tena piga piano. Wote twende bwana we, kwanza na wasalimia. Naitwa SALLY Boy, sorry kwa msoni jua. Ninatokea Ulaya, pabongo nimehamia. Kama una namba za Beyonce pigie, atakwambia. Masela vipi? Mbona hamluki? Naona kati kinyonge au hamjalipenda biti. Jamaa shari stui anataka bifu, analuka mziki mkononi ana kisu. Sina Iliyo shamba kutumia jeramba, kwanza najiamini ukizingua na kukanda. Huyu Simba muone yule Yanga, kila mtu star uone kati wanavyotamba. Twende. Piga miruzi kidogo. We Modesti Mizavulo. Nisalimie Pilot Kiduku. Kuna watu wanachonga, wanasema kwamba umeniloga. Kuna watu wanachonga, wanasema kwamba umeniloga. Kuna watu wanachonga, wanasema kwamba umeniloga. Mimi nataka kuwa nawe, kuwa na wewe wewe tu. Wape mada bado, wape wakusikie. We Diego Fundi. Nisalimie Kisumu JR, watoto kula kwa jasho. Mitoto jeshi la mawe. Respect Karani mzamini. Wape mada 7. We Black Boy. Ona kuna piga pi. Unataka nikuoe, je utaendana nami? Natamani nikuoe, utavumilia hani?
Wapo
Nabori.
mimi bwana kufuta hapo.
Unataka nikuoe, je utaendana nami? Natamani nikuoe, utavumilia hani? Laza Star. Usije ukajuta, kuwa nami ukajuta. Usije ukajuta, kuwa nami ukajuta.
Inatosha, inatosha.
Kwa niaba ya familia Sanitizer.